Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Simba. Siku ya jana bana, walipokuwa wana perform ile ngoma ya kwao Zuchu pamoja na Mondi, baada ya kumaliza Sallam SK akachukua mic akawa ameuliza, kwa sababu unasema kwamba watasubiri sana. Watu wanauliza je, watasubiri kwa muda gani? Kwa sababu wanakujua Diamond huwa ukai na wanawake, wasubiri kwa muda gani kwa mfano. Yeye akasema kwamba watasubiri sana, yani kuachana na Zuchu watasubiri sana. Kwa hiyo Sallam SK alikuwa anataka kujua kwamba wewe umesema kwamba mtasubiri, je, wasubiri kwa muda gani? Miezi miwili, mwaka mmoja? Lakini Diamond akasema kwamba mtasubiri sana. Na Mange anasema kwamba Diamond kwa huyu mwanamke kampenda na sio kama zamani ilivyokuwa, yupo kwa wanawake wengine, lakini kwa Zuchu inaonekana kweli kapenda na sio mbaya, kwa sababu bana kila mtu ana chaguo la moyo wake. Huenda kafikia point anasema kwamba huyu ndio mwanamke pekee ambaye anasiba, ananipa burudani, ananipa furaha kama zote. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha safi kabisa hapa, kapendeza nini fresh, mtoto wa watu yuko poa. Shape kama watu wanasema kwamba Zuchu hana shape, mbona shape inaonekana kabisa, au kusema tu labda huwa haweki mapozi yale ya kujibinua binua, lakini picha amechuchumaa inaonekana kabisa msambwanda upo, yuko vizuri, mahips nini kama yote nini, huku nyuma kidogo kama majaliwa yapo, na hiki ndo kitu kimemvutia Diamond Platnumz. Zuchu bado kuposti picha akiweka emoji fulani ya love, ile rangi ya 4, love fulani ambayo juzi kati ilikuwa inasambaa sana, ilikuwa ni 4 4 4. Sasa baada ya kuwa ameposti kwa hiyo love, Diamond alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja comment hapa akiweka emoji pia yeye ya love kopa ya upendo. Sasa baada ya kuweka hivyo Diamond, Zuchu pia akaja akamjibu bosi wake kumweka tena naye upendo na kupenda sana. Watu walimwengu, watu wa mambo, wataalamu wa vitu wakasema kama sasa nyinyi mmeenda mmezidi, sasa tumeshachoka, tumeshawachoka, mpunguze. Huyu akaja anasema kwamba huyu ndo mamake na Foa au mama Foa mwenyewe OG, wengine ni fake. Mama Foa kama mama Foa, sio? Unasema kwamba nampenda sana Zuchu sasa hivi na Mondi, yani sikuwahi kufikiria kupenda kapo hii ila sasa nimeshaipenda jamani. Huyu anasema kwamba da Big Boss na mpenzi wake. Wasema Diamond, habari D, hope utanisalimia leo hapa comment session. Okay, sasa kwamba sawa baba, tumeshajua unampenda huyu binti, hatuna namna na sisi tumeamua kupita na wewe. Wasema kwamba damu yangu Nasibu Abdul, nakupenda sana kaka. Unasema kaka, naomba daftari lako la notes niibe kidogo madini. Unasema kwamba Diamond, inaonekana kweli umezama kwa Zuchu. Unasema Diamond, baba, tutamaliza mwaka umetuua sisi wa Mbeya, maana hakuna kama ninyi, ni Zuu na Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. Kwamba mwaka uje uishe Diamond atakuwa umeshatupeleka puta sana. Unasema kwamba Diamond nakuelewaga sana. We ni mnafiki sana, mjumba. Mjumba nyie sio wapenzi hata kidogo. Anasema siji kumbe si mjumba, yani hata sijaelewa. Anasema yani nawapenda sana watu wawili jamani, Mondi na Zuchu. Basi naomba tu wadumu katika mapenzi yao na wasiachane. Unasema kwamba Diamond, bonge la EP umetoa, ninapenda sana. Unasema kwamba sawa shemeji yetu, sisi Wazanzibari tumeshakubariki na tumeshakupa huyo mtoto wetu, kaenjoy kabisa. Wazanzibari wanakuambia Diamond tumeshakupa huyo mtoto wetu. Inaonekana pia Diamond ameamua kuchukua mwanamke kutoka Zanzibar, labda kidogo anaweza kuwa tofauti na wa bara. Unajua wakina Wema, wakina Hamisa, wakina nani, wengi wao ni wa bara huku. Sasa ameamua labda ngoja nikacheki kwanza Zanzibar nione penyewe pakoje. Ndio amekutana na Zuchu sasa, huyu hapo mahaba kama yote. Unasema kwamba Zuchu nakupenda sana, alafu kidogo ongeza kura. Hauna alafu ongeza kidogo, ameandika kura badala ya kula. Hauna shape kabisa, yani upo kama dumejike. Sema Diamond hujui kitu, Alikiba ndo msanii wa kweli. Huna future kabisa, acha kuimba kabisa mziki mzee baba. Fanya tu mambo mengine lakini mziki hauwezi. Wasema Diamond ila Mondi kwenye betting kule tulegezee kidogo, unatupiga sana mzee. Au unataka utajirike peke yako, nchi nzima tuwe tunakuomba wewe. Sasa Diamond kwa anahusikaje jamani? Unajua Kwenye kubashiri unaweza kumlaumu mtu. Unapobashiri ni umakini wako mwenyewe, chagua option ambazo zinaona kwamba hizi hapa mimi zikanisababisha zikanifanya nikapata pesa. Unajua kuna option nyingi sana kwenye kubashiri michezo kama hiyo ya mpira. Kwa hiyo ukisema kwamba si nini, anakula sana. Tushaliwa sana watu kwenye kamari sana. Unasema kwamba if your grammar correct, which spelling mistake do you say? Sio wanakosoana wenyewe huko. Wanasema Diamond, mbona siku hizi huimbi kama zamani Brotherhood? Mfano kama ngoma hizi nitampata wapi? I miss you na vitu kama vile. Brother, tunataka raha hizi za zamani nzuri sana. Wanasema bora wadeti, mambo ya kuachana kikubwa Diamond na Zuchu wanadeti, mambo ya kuachana tutashughulikia baadaye wakishaachana, kwa sababu si hawajaachana hatutaki hata kuliongelea swala la kuachana. Wewe kwamba anasema kwamba Zuchu hujavaa nguo ya ndani. Zuchu hujavaa nguo ya ndani kabisa. Anasema kwamba siku hizi umechachuka sana wewe binti, yani umekuwa na muhaho kiwango cha juu sana. Anasema Mrs. Nasib umewaka moto sana, video ya 4 zishaanza. Wanasema kwamba hii ndo mali safi ya Mondi. Endelea kujilia baba, sisi Wazanzibari tumeshakubariki. Zuchu ni wa kwako. Wanasema Mondi, chakula yako hii safi kabisa, mtoto bado mbichi kabisa, bado yuko sokoni. Wazanzibari wakamwambia Mondi wameshakubariki. Chukua huyo mtoto ni wa kwako. Huenda ndio maana Mondi mwenyewe anasema kwamba ngoja kidogo nibadilishe mazingira, japo wote ni wa Tanzania, acha niende visiwani, maana huko bara wameshanivuruga sana, nishaachana nao wengi sana, kina Hamisa, kina Wema Sepetu na wengine kina Penny Penny wanani hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba kidogo acha niende visiwani nikaangalie pia kule mtoto, na mtoto akaangukia kwa Zuhura. Wasema kwamba Zuhura mzuri, mali ya boss, umependeza sana, lakini kama vile ndani hujavaa chochote na kuona. Sasa nguo hii jamani hata haionyeshi chochote jamani, au watu mkishaona tu mkao jinsi alivyokaa mnakwambia huyu hapa kwa ndani hajavaa chochote. Wanasema kwamba amependeza sana lakini Zuchu, na wanaosema ni mbaya, si mtaficha wapi sura yenu, sura zenu. Wanasema kwamba nakapenda sana Kazuchu, lakini sasa na yeye apunguze kujishebedua na shobo mdundo. Kwamba Zuchu naye pia apunguze kujishebedua, kwa sababu eti upo na boss sasa hivi ukaanza kuona linga unavimbia watu, inakuwa sio poa, haipendezi. Unasema kwamba nampenda Zu, unasema kwamba napenda sana chombo ya naipenda sana hii chombo ya boss. Mbona mtamu hivyo jamani? Huyu anasema kwamba Zuchu, kwa hiyo Zuchu umeamua kumvalisha Diamond viatu vya kike sio? Haya bana, mapenzi ni kupangiana tu mnavyotaka wenyewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, step tena kukutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.